المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم. وبلغ الرسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وبركة في أرزاقنا سعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا يا رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Katika darasa ambazo kwamba tulikuwa tukielezana, tulieleza kwamba baba hutamani kupata kijana, na baba au mama anapotamani kupata kijana hutamani yule kijana awe ni mwema, kijana mwenye dini, kijana ambaye kwamba hatomsumbua katika kumwea kwake, wala hatompeka mbio huku na huku mpaka ikawa aitaka haitambui, kijana ambaye kwamba hatakuwa ni mwenye kufukarisha kile alorozukiwa babake, ikawa ule kijana tili zake itampekea mpaka babake aondokewe na akiba kwa sababu ya kumkomboa yeye kwenye matatizo ya kila leo ambayo kwamba huitosa ule kijana. Ikawa baba alikuwa ni mtu na chake, lakini akazanya kazanya kazanya hiki na hiki hiki na hiki. Sababu ya kuzanya nini? Nataka kumkomboa mwanangu, ima katika mikono ya polisi au mikono ya mahakama au kulipa faini ambapo kwamba amepigwa mahakamani, au kwa sababu ya kulipa deni za wale ambao kwamba kijana chake huenda akajepa hapa na hapa mali ya watu, kisha baba akasimama, huwa akawa ni mwenye kulipa hasara. Kwa hivyo mwanadamu yeyote huwa hayapendi hayo, na kama amemsikilia basi huwa ni jambo budi halina, lakini huwa apenda ampate kijana ambaye kwamba itakuwa ni mwana wake katika shughuli zake, awe atamsaidia katika mambo yake yote anayoyafanya, hasa hasa pengine yule baba ikiwa amelemewa na uzee na utu uzima, ule kijana ndo asimame makamu yake na aweze kupekesha mambo yake, aweze kupekesha biashara za baba, aweze kusimamia mipangilio ya baba ambayo kwamba alikuwa akisimamia. Hii huwa ndio furaha ya baba kumuona kijana awe namna hiyo. Na tukanena haya yote huwa yana sababu kumpata kijana namna hiyo. Kwanza, sababu ya kwanza kumpata kijana mutlaki ya kumpata ni kuoa. Kisha sababu ya pili yenye kufuata kwamba watarajia kijana awe ni mwema ni kwamba wewe umtaue mama maalumu ambaye kwamba utamuoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama ni kama mti. Mti hutarajia matunda na matunda ni vijana. Sasa huwa ukitarajia kwamba mti hunu ni mwema, mbeu hizi ni mzuri, basi nataraji kwamba nikipanda kwenye shamba nitavuna matunda mazuri. Na mwanamke ikiwa ni mwema, litarajiwalo kwa baba na kwa mama ni kwamba wao watazaa vijana walokuwa wema. Na katika kuzaa kijana Yawezekana akatukua akhlaqi ya yoyote kati ya nyinyi wawili. Ima kijana aweza kutukua akhlaqi za upande wa babake, tabia za baba, tabia za maami na familia yote kwa upande wa baba, akatukua ule kijana, akatukua tabia ya babu yake mzalia babake na kwenda yuu. Na kinyume chake, kijana aweza badala ya kukutoka wewe baba na maami zake na mababu zake, ikawa atatoka upande wa mama tabia 100% akatukua upande umoya, pengine hata sitanganye kwamba una tabia za huku na huku, ikawa yeye atatukua tabia za upande moya, naye ni kutukua tabia za upande wa mama. Kwa hivyo akatukua tabia ya bibie, yani ina maana nyanyake, akatukua tabia za wajomba zake, akatukua tabia za mababu zake upande wa mamake. Hii ndio namna iliyo, na haya yametokea katika dunia, si kwamba ati ni story tu na ni maneno ya kupanga na kubahatisha. Ni maneno ambayo kwamba tukizungumza kama haya ni Mtume Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuliposoma hadithi ya kwamba innal irqa dassas, kishipa hupiga mbali, na kupiga mbali huku ni kule kwenda kutokea huyu kijana upande wa mama, na pangine upande wa mama hono si upande wa mama mubashara kwamba amemtoka mama na nyanyake bibie, pangine ende akantoke nyanyake wa 100 huko au wa 50, pangine hamkumuona kamwe hoyo nyanyake ambao kwamba ni mzalia mamake. Nyinyi mkizaliwa yeye ashaifia miaka na miaka, lakini aweza akatukua kizazi cha mbali sana cha mababu ambao kwamba cha mabibi ambao kwamba si wa karibu. Hii yote ni mambo ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi zake tukufu, na katika mujitama ya watu pia yametokea kama haya. Kwa mfano, Muawiya bin Abi Sufyani, babake ni Abu Sufyani, mamake ni Hindu binti Utba. Lakini Muawiya bin Abi Sufyani alimtoka tabia ya mamake zaidi na zaidi na zaidi kushinda kumtoka babake Abu Sufyani. Yani tabia ya Muawiya ilikuwa amerithi tabia ya Hindu binti Utba kuliko kurithi tabia ya Abu Sufyani, na Abu Sufyani ndiye babake, lakini tabia ilikwenda kwa upande wa nani? Kwa upande wa mamake Hindu binti Utba. Hata utaona na Hindu binti Utba si mwanamke tu kwamba pengine alikuwa hana tabia mzuri. Hindu binti Utba ni mwanamke wa Kiarabu mwenye shuhura wakati wa jahilia na mwenye shuhura wakati wa Uislamu. Ni mwanamke ambaye kwamba alikuwa ana ufasaha, ana balagha, ni mwanamke mwenye akili, ni mwanamke mwenye hikma. Alikuwa na sifa mzuri zenye kuhimidiwa, na Muawiya akakopi sifa za mamake, akatukua upande wa mama Hindu kuliko kutukua wa upande wa baba wa Abu Sufyani. Na miongoni mwa hikma yake huyu Hindu binti Utba, safari moja alikuwa mpekete Muawiya mwanawe, na Muawiya ni mdogo, ni kijana mchanga. Akapita mmoja kati ya Waarabu ambao kwamba wana firasa, akamwambia mamake, huyu mwanao yasudu qaumahu, nataraji kwamba huyu kijana atakuwa bwana wa familia yake. Ule Mwarabu amwambia Hindu binti Utba, huyu mwanao Muawiya akikuwa akiishi, nataraji ya kwamba an yasuda qaumahu, awe atakuwa ndiye bwana wa familia yake, katika famili yeye awe ni kijana mtukufu. Lakini Hindu binti Utba hakukubali, anena la, haiwezekani. Thaqilathu ummuhu in lam yasud illa qaumahu, ikiwa atakuwa ni bwana wa familia yake tu, basi huyu kijana heri aifie, ikiwa hatakuwa ni bwana wa Waarabu wote. Yani amtarajia mwanawe Muawiya Asiwe ni bwana kwa family, kwa kizazi tu cha kina Hindu binti Utba, lakini matarajio yake na fakhari yake ni kwamba amtaka amuone Muawiya ni bwana wa Waarabu wote na watu wote, Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Hii ndio alikuwa ndoto ambazo kwamba uko nazo mamake Hindu binti Utba. Hindu binti Utba, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuonyeshe akili ya huyu mwanamke na hikma aliyokuwa nazo, kisha tutoe istishhadi hizi za kwamba mama ni mtu muhimu katika maisha ya kijana, kwa sababu akishakufaulu baba kumpata mwanamke mwema, yatarajiwa na kijana aweza akakopi sera za mama na akhlaki za mama na tabia za mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa ya ayuha nabiyu idha jaaka almu'minat yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznin wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bibuhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'ruf fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, pindi ukiiliwa na wanawake Waislamu, basi wafanyie mtihani, wafanyie majaribio, wapate kuangalia kweli wao wataka Uislamu wa kisawasawa ama wataka Uislamu wa nusu binusu, wawekwa kwenye Uislamu lakini mambo yao yale mengine yalikuweko zamani waendelee nayo. Akiambiwa Mtume awajaribu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati baada ya fathi Makka, ameshafutahi Makka, iko chini mwa mikono yake, akapanda yule jabali la Safa, wakiwa kina Sayyidina Omar wako chini ya jabali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisoma hii aya ambayo kwamba ambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mtume, idha jaaka almu'minat, pindi ukiiliwa na wanawake Waislamu, yubayi'naka, kukubali kwamba watakutii na watamtii Mwenyezi Mungu, fabayihunna, basi wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam wakubali bea yao, kubali kule kukubali ule Uislamu wao. Sasa Hindu binti Utba akaifunga ninja, akaistiri uso wake, akenda mpaka pale alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na muuminati wengine, ili hucha Mtume sio akamuona na akamuyua akamtukulia khatwa, kwa sababu ya yale matatizo aliyoyafanya kabla ya kusilimu, akawa na hofu kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale wanawake kwamba ubayikunna ala an la tushrikna billahi, mimi na wabai, kubalini kunibai mimi kwamba hamumtoshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale Hindu binti Utba akainua kichwa chake akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi innaka lata'khudhu alaina amran ma ra'ainaka akhadtahu wala rijali wabaya arrijali. Wewe twakuona Mtume watu watakabea kwetu sisi wanawake, na haya hukuyafanya kwa wale wanaume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma wala yasriqna, wala wanawake hawana ruhusa ya kujepa ikiwa watakubali Uislamu. Hindu pale pale akanena, inna Aba Sufyani rajulun shahihun wa inni asabtu min malihi hanat. Wewe Mtume watuamrisha kwamba sisi wanawake tusijepe, lakini mimi hutukua katika mali ya Abu Sufiani, kwa sababu Abu Sufiani hunipa pesa na hazinitoshi kwenye matumizi. Kwa hivyo ubidi zikibakia bakia kwenye mifuko nitukue, na Abu Sufiani huwa hayui. Sasa mimi fala adri ayahillu li am la, mwambia Mtume huyu Hindu, siyui ni halali yangu ama ni haramu. Na Abu Sufiani uko mahala kama hapo. Pale pale akamwambia, ma asabti min shay'i fima madha wa fima ghabara fahuwa laki halal, chochote ambacho kwamba umekitukua siku zilopita na siku zitakazokuya basi ni halali yako, sina neno mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akateka na akamuyua kwa yale majibizano baina ya yule mwanamke na Abu Sufiani, akayua kwamba huyu ni Hindu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa innaki la Hindu binti Utba, wewe ni Hindu binti Utba? Qalat na'am, fa'fu anna, fa'fu amma salafa, fa'fu anna ma salafa afallahu anka. Hindu akamwambia, ndiyo mimi ni Hindu na tusamehe yale yaliyopita nilofanya ambayo kwamba alikuwa hayamo, hayafai, kwa sababu miongoni aliyofanya alimuua Hamza ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanena, wala yaznin, wala wanawake wasizini. Hindu akanena, awatazni alhurra, je, muungwana kweli ni haki kuzini? Hazini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanena, wala yaktulna auladahunna, wala wanawake wasiue vijana zao. Hindu akanena, rabbainahum sighara wa qataltahum kibara. E Mtume, wewe tuamrisha tusiwaue vijana zetu wakishakuzaliwa, lakini sisi tuliwalea mpaka wako wakubwa, na walipokuwa wakubwa wewe ndio ukawaua. Akikusudia kwamba Mtume alipambana na Makureshi na akawaua katika zita za Badri. Mmoja kati ya watu waliouawa ni Handhala bin Abi Sufyani mwanaye. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar radhiallahu anhu akateka sana mpaka akaanguka kwa tani kusikia maneno ya Hindu binti Utba akimwambia Mtume. Mtume alipomwambia wala yaktulna auladahunna, wala musiue vijana, akamwambia rabbainahum sighara wa qataltahum kibara, sisi tumewaea kuanzia nzitoto, lakini walipokuwa wewe ndio uliowaua. Sasa wewe tuamrisha sisi tusiue vijana na sisi tuliwalea, kisa ukaenda kuwaua wakiwa watu wazima. Ndio Sayyidina Umar akateka. Watabasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akatabasamu. Mtume akawasomea wala yatina bibuhtani yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, wala wasizue uzushi ambao kwamba watauweta kwa mikono yao na maguu yao. Na hawa wanawake kabla ya Uislamu walikuwa na tabia ya kwamba huenda kupata kijana nde huko, kisa akamuilia na ule mwanamume akamwambia huyu ni mwanao. Mtume akamwambia hakuna tena kufanya mambo kama hayo katika Uislamu. Hindu akanena lakabihun, innal buhtana lakabihun, hakika uzushi ni jambo ambalo kwamba ni ovu. Wama ta'muruna illa birushdi wa makarimil akhlaq, na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hutuamrishi illa birushdi, isipokuwa yale ambayo kwamba watuamrisha mambo yaliyokuwa mema na watuamrisha tabia zilizokuwa njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanena wala yasinaka fi ma'ruf, wala hawa wanawake wasikuasi katika mambo mazuri, katika mambo ya taa. Hindu akanena ma jalasna majlisana hadha wa fi anfusina an na'sika fi shay'in, hatuketi sisi majlisi kama haya pamoja na wewe ya Rasulullahi, kisa ikawa mmoja wetu ataketi ya kuasi baada ya kusikia maneno yako haya. Hapo ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amebaiwa na wanawake wote. Mmojawapo katika wanawake ni Hindu binti Utba, ambaye alikuwa ni mwanamke mwenye akili sana, mwanamke ambaye kwamba alikuwa na hikma, mwanamke ambaye kwamba alikuwa akijibizana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya ambazo kwamba za wahusu maamrisho walioamrishwa wanawake. Sasa huyu Hindu binti Utba tumeeleza hayo kwa kiasi ajulikane katika tarehe yake ya Uislamu, mbali tarehe yake aliyokuwa nayo kabla ya Uislamu, lakini ni kudosadosa tu, kudaradara yale masala tuliyoeleza kwamba kijana aweza kuzaliwa na akenda akatukua tabia ya mamake badala ya kutukua tabia ya baba. Kwa hivyo mwanamume akioa aangalie mwanamke mzuri, mwenye akili, mwenye hikma, mwenye dini. Kijana akizaliwa awe atatukua kama amekwenda kwa upande wa mama, asiwe mwanamume kama huyu amefeli katika kutaua mke. Yeye Muawiya bin Abi Sufyani, tuangalie namna gani alivyokuwa na akili.
Muawiya ni katika makhalifa ambao kwamba wana tarikhi kubwa katika Uislamu na ana daraja kubwa sana katika Uislamu. Miongoni mwa daraja zake alizokuwa nazo katika Uislamu ni kwamba Muawiya alikuwa ni katika wale waandishi wa wahi, kutabul wahi. Miongoni mwayo ni Muawiya. Yani wahi ukiteremka, Mtume alikuwa ana watu fulani akiwaamrisha kwamba andikani, kwa sababu yeye ni annabiyul ummi, ni nabii ambao kwamba haisi kusoma wala kuandika. Kwa hivyo akipokea wahi kutoka kwa Jibril huambia wale kutabul wahi andikani. Kwa hivyo Muawiya alikuwa ni mmojawapo katika watu hao. Muawiya wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar alimtaua akawa ni gavana katika jimbo la Sham kwa muda wa miaka 20. Si matezo kuwa wewe ni mtawala wa mahala kwa muda wa miaka 20. Na wakati kama hono aliweza kutawala na pasina kuzuka fujo ndani mwa mji wa Sham. Watu wote walikuwa wakimsikiza Muawiya. Alipata bahati ya kwamba wafuasi wake hawakumsumbua, si kama wafuasi wa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wafuasi wa Sayyidina Ali walimsumbua sana lakini wafuasi wa Muawiya ilikuwa ni watu watiifu kwa kiongozi wao. Akaweza kutawali Sham, akaweza kutawali Misri, akaweza kutawali Iraki na Fursi na sehemu za Khurasana na sehemu nyingi, akawa yeye ni mwenye kuzitawali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametukua ile jura aliyokuwa nayo kwa upande wa mama. Alirithi ule urithi kwa upande wa mama. Alikuwa ni mtu mwenye hikma na akili sana. Hata safari moja aliulizwa huyu Muawiya, wewe uliweza vipi kutawali Sham miaka 20 ukiwa ni gavana wa Sayyidina Umar bin al-Khattabi na miaka 20 ukiwa ni kama khalifa? Sayyidina Muawiya akawajibu akawaambia, mimi ja'altu baini wa bainahum sha'ratan ahadu tarafaiha fi yadi wal akharu fi aidihim, mimi niliwatukua watu ni kama mfano wa watu ambao kwamba tumeshika unyee, mimi Muawiya na wao, nta moja iko mikononi mwa watu na nta ya pili iko mikononi mwangu. Kwa hivyo fa idha shadduha min jihatihim arakhaitu min jihati, wakati wakiupinda ule unyee wakiuvuta upande wao, mimi huwaregezea upande wangu. Kwa hivyo unyee huwa haukatiki. Wa idha arakhu min jihatihim shadadtu min jihati, na pindi wanapoukaza upande wao, basi mimi huregeza upande wangu. Sasa hata kama unyee ni mwembamba ambao kwamba ukivutwa waweza kukatika, lakini wao wakipinda mimi huregeza, wao wakiregeza mimi hupinda, ule unyee hunyoka na haupati kukatika. Hii ni mfano aliupiga kwamba mimi ilikuwa nikenda na watu nikiamiliana nao kwa kuyua, nikiyua pa matatizo ni wapi nikiwaregezea kamba, na pa kuwakaza ni wapi nikiwakaza. Ndio nikaweza kutawali miaka 20 wakati ni khalifa, ni luwali, ni governor, na miaka 20 kama amiri. Kama sura tumezonena, watu wa Muawiya ilikuwa ni watu washupavu, ni watu ambao kwamba wamsikiza, kinyume cha watu wa Sayyidina Ali bin Abi Talib walimsumbua mpaka Sayyidina Ali akawa amekasirika, akiwashambulia wale watu wake, akiwaambia ya ashbaha rijal wala rijal, nyinyi mwafanana tu na wanaume lakini si wanaume. Saimtum minkum wa saimtum minni, mimi nimechoka na nyinyi na nyinyi mumechoka na mimi. Sayyidina Ali akinena maneno kama haya. Haya maneno tu kwa ufupi ni kuonyesha kwamba Sayyidina Ali alisumbuliwa zaidi na wafuasi wake, lakini Muawiya hakuweza kusumbuliwa na wafuasi wake. Na Muawiya alikuwa akifakhiri na mamake, wakati jamaa akimwambia maneno, alikuwa akiwaambia ana alladhi rabbatni Hindu, mimi kumbukani ni ule niliolewa na Hindu, Hindu binti Utba. Na Hindu binti Utba ni mwanamke ajulikana katika tarehe yao. Kwa hivyo alikuwa akijigamba na akifurahia kwamba yeye ni kijana cha amezolelewa na Hindu. Ana rabbatni Hindu, ana alladhi rabbatni Hindu.
Mimi ni yule ambaye kwamba nimeewa na Hindu binti Utba. Hakunena mimi ni yule nilolelewa na Abu Sufiani. Hii ni kuonyesha kwamba al-irqu dassas, kishipa hupiga mbali. Na Mtume alipotuambia tauani nyumba mzuri za kuoa, ni kwamba matokeo ni kama haya. Muawiya amekwenda kwa upande wa mama na akiifakhiri kwa upande wa mamake zaidi ya kuifakhiri kwa upande wa babake. Kwa hivyo haki ya kwanza ambayo kwamba tumeieleza ya baba kwa kijana chake ni kumtaulia mama ambaye kwamba atamuoa. Haki ya pili ya baba ambayo kwamba yapasa amfanyie mwanawe ni haki ya wakati kijana uko ndani mwa tumbo la mamake. Haki ya kumtaua mama tushamaliza. Haya, umemtaua mama, umempata mama, mumeoana. Baada ya kuoana ameshika mimba, ule mama ana mimba yako. Kwa hivyo wewe baba, haki ya pili yako wewe ni kuilea ile mimba, na Qur'ani ndiyo imezotuamrisha mambo kama haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuhifadhi afya ya mama, pia kwa sababu ya kuhifadhi afya ya kijana. Na hata kama wewe mfano umeoana na mwanamke akapata mimba ukamwata, lakini haki ya kuea mimba ni yulako wewe baba, hata kama mumeatana. Tena hata kwa kwamba mumeatana talaka rajia, hiyo ni maarufu kwamba wewe utamwangalia yule mwanamke kwa sababu uko kwenye ndoa yako. Talaka rajia, mwanamke akiwa na mimba, ina maana hubaki kuwa ni mke wako, hafai kuolewa kwa sababu uko kwenye eda. Eda litamalizika lini? Eda litamalizika baada ya mama kuzaa. Lakini kwa mfano umemwata mwezi wa kwanza ule mwanamke, ina maana eda la ule mwanamke ni mpaka kujifungua mwezi wa 9 ndio litamalizika. Hiyo ikiwa ni talaka rajia. Na ikiwa ni talaka baini pia, yani ikiwa umemwata talaka tatu, pia majukumu ya mimba yako pale pale, kwa sababu hutonena nimemwata talaka tatu, si mke wangu tena, si lazima mimi huyu kumwangalia kwa baadhi ya ahkami, kama mfano wa masala ya chakula, talaka bain sitomwangalia tena. Lazima umwangalie tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yadhana hamlahunna, ikiwa wale wanawake wamekuwa ni ulati hamli, wamekuwa ni wanawake wenye mimba, sasa fa anfiqu alayhinna, ni wajibu wa wewe baba kutoa chakula kumlisha ule mama, hatta yadhana hamlahunna, mpaka wazae wale wanawake. Wakisha kuzaa itakuwa huna tena jukumu la kumwangalia yule mama, jukumu lako litabaki kwa kijana. Kwa hivyo baba ana wajibu wa kumwangalia mwanawe wakati kijana uko tumboni kwa mamake, wakati mama ni mjamzito. Na hapa ndio hutokea makosa kwamba mababa wengine huwata kuangalia wake zao kwa huja kwamba mimi nimemwata mke. Sasa ukimwata mke yule aliyoko ni wajibu wako umwangalie, na ikiwa hukumwangalia umekhalifu aya ya Qur'ani. Si masala kwamba haya ni mapendeleo ya mashekhe au wanazuoni ndio wametoa amri hiyo. Ni aya ya Qur'ani, wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yadhana hamlahunna. Ni amri ambayo kwamba yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haki nyingine ya tatu ya kijana ni haki ya baada ya kuzaliwa. Baada ya kuzaliwa kijana, baba ni jukumu lake kumwangalia ule kijana. Masala ya mama pengine aweza kuwa umemalizana naye kwa sababu ashazaa na si mke wako tena, lakini wajibu wa kumwangalia kijana uko pale. Si huja kunena mimi nimeatana na mamake, mamake ameolewa na mume mwingine, mimi nimekwenda kuoa mke mwingine, basi kijana ataewa na mama. Ni makosa katika dini ya Kiislamu kufanya namna hiyo. Baada ya kuzaliwa kijana, una haki ya ule kijana kulewa, yani kuewa, na ni haramu kwa kijana kuuawa. Yani mfano Ikiwa ni kijana uko tumboni, kumuua ni haramu. Ni haramu vile vile kuuawa vijana baada ya kuzaliwa. Kijana ana haki ya kupata maisha. Kijana una haki ya kuwa hai kama ulivyokuwa hai wewe baba, kama ulivyo hai wewe mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, msiwaue vijana zenu kwa sababu ya kuchelea ufukara. Nahnu narzukuhum wa iyyakum, sisi tutawaruzuku nyinyi wazee. Wa iyyakum, nahnu narzukuhum, sisi tutawaruzuku wale vijana. Wa iyyakum, na nyinyi pia. Inna qatlahum kana khitan kabira, kumuua kijana ni madhambi makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apiga marufuku hapa kwamba hana ruhusa mtu kumuua kijana kwa sababu ya kuchelea ufukara. Kijana mwanamke apate mimba kisa nene, mimi nitamwea vipi huyu kijana, afadhali nimtolee mbali. Basi Qur'ani imepiga marufuku mambo kama hayo. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye aya hii ni kwamba wewe wachelea khashyata imlaqi, kwamba nikizaa na mimi ni maskini nitalemewa na kumwea huyu kijana, kwa hivyo afadhali nimuulie mbali. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia, wala taktulu auladakum min imlaqi nahnu narzukukum wa iyyahum. Ikiwa mumewazaa, mama hakutoa mimba kwa kusudi, bali kijana amezaliwa. Pia kulikuwa na ada Waarabu wakiua vijana zao kwa sababu hiyo hiyo kwamba mimi ni maskini, itakuwa ni vipi nibaki na vijana kama hawa, nitawalea namna gani? Kijana afaa kuwewa, kijana hafai kuuawa. Hata angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi anapolipeka jeshi lake na ikawa yeye hakwenda kwenye ile zita fulani ambazo kwamba zimetokea, hulipa wasia. Miongoni mwa wasia autoao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huambia wale wenye kwenda, ughzu bismillahi fi sabilillahi, piganani kwenye ndia ya Mwenyezi Mungu, piganani kwa ina la Mwenyezi Mungu. Qatilu man kafara billahi, piganani na wale wenye kumkufurisha Mwenyezi Mungu. Ughzu wala taghullu, piganani lakini msiendelee mkaeta mambo ya ziada ambayo kwamba hayafai. Wala taghdiru, wala msifanye zitimbi katika mapigano yenu. Wala tumathilu, wala msimkatekate mtu baada ya kwamba mtu amekufa, mkamkata ziungo, sikio, mkamkata chanda, mkamkata pua, mkamkata mdomo, mkamkata kiungo chochote. Msifanye namna hiyo. Hata kama mtu ameshakufa basi mwateni vile vile ni maiti. Uislamu una ihtiram hata kwa maiti. Uislamu una hishma mpaka kwa mtu ambaye kwamba hana uhai. Je, kwa waliokuwa na uhai? Kwa hivyo Mtume alikuwa akiwapigia marufuku kwamba hata kama mmepambana na maadui zenu na mumewaua, basi komekani na kule kwamba mtu amekufa, lakini msimkatekate hapa na hapa, mkamchanja chanja, mkamkata nyama nyama fulani, ziungo fulani, mkamkata kwenye mwili wake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, wala taktulu walida, wala msiwaue vijana zitoto. Vijana zitoto hawana hatia, hawaisikamwe pangine linaloendelea, uona tu ni fujo lingizie. Kwa hivyo msiwaue wale vijana. Uislamu malengo yake ni kubakisha kizazi. Malengo ya Uislamu ni kubakisha mbeu ya binadamu. Ndiyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia sisi Waislamu kwamba pindi tunapooa na tunapopambana na wake zetu, wakati wa kupambana kimwili, basi tutie nia ya kupata kijana wakati tunapopambana katika malazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani mwa Qur'ani kwamba alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum. Zamani mwanzo mwanzo wa Uislamu, Ramadhani, ikiwa mtu amefungua mwadhini, amekula kisa akawa amekunwa, amefanya la kufanya, kisa akalala, anapoamka hana ruhusa tena ya kula baada ya kuamka. Hata kama ameamka mfano saa 6, hana ruhusa tena ya kula mpaka kesho aunganye na saumu.
Na wala hana ruhusa kupambana na mkewe kimwili mpaka kesho. Ikiwa amekula ni pale hayalala, afanye la kufanya basi. Akishakulala basi huwa ni kama ndio wakati wa mwisho. Sasa ikawa ni taabu kwa maswahaba na dhiki kubwa. Mwenyezi Mungu akaeta naskhi na mansukh, akatwambia afallahu lakum, afallahu, Mwenyezi Mungu amewasamehe, annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Mwenyezi Mungu ayua kwamba mlikuwa mkipata tabu nafsi zenu, fataba alaikum wa afa ankum, Mwenyezi Mungu amewasamehe na ametoa ruksa ya kwamba sasa mtu akishakuingiliwa na magharibi aweza kuendelea shughuli zake za kula na kunwa na kulala na kuamka na mkewe na vijana mpaka ingia alfajiri. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia falana bashiruhunna, sasa mwaweza kubashiriana na wale wake zenu, mwaweza mkapambana mkalala na wake zenu, hata kama mtu amelala maghrib, baada ya kufuturu melala, akiamka aweza kupambana na mkewe maadamu alfajiri haiangia. Falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Tupatakapo ni hapa katika maelezo yetu ya kwamba Uislamu una kampeni ya kubakisha kizazi na kwamba lengo la watu kuoana ni wazaane. Mwenyezi Mungu atuambia wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Wakati Mwenyezi Mungu aliponena falana bashiruhunna, pambanani na wake zenu ruhusa kulala na wao, kisha wabtaghu, mkusudie, mutake, ma kataba Allahu lakum, mutake zijana katika mnapoangilia wake zenu. Hii ni aya ambayo kwamba yatuonyesha kwamba malengo ya mtu ya kuoa na kupambana na mkewe ni kupata kijana. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wabtaghu, yani takani, ma kataba Allahu lakum, nao ni kutaka zijana. Hata kuna kusoma, unapopambana na mkeo kimwili usome ili ule kijana awe ni kijana mwema. Allahumma jannibna minashaitani wajannibni shaitana wajannibi shaitana ma razaktana, tuepushe sisi na mashaitani na kijana pia ambaye kwamba utaturuzuku wakati kama hunu, lau utajaliwa kushika mimba, basi pia umwepushe na kijana huyo na shetani. Ndio utaona kwamba kijana yafaa kubakishwa, yafaa wakati tunapooa tuoe kwa malengo ya kupata vijana. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inni asabtu mraata dhati hasabin wa jamali, ya Rasulullah, nimekuwa kukuuliza swala langu mimi nimempata mwanamke mwenye nasaba mzuri na mwanamke mwenye uzuri, lakini mwanamke huyu la talidu wa innaha la talidu, huyu mwanamke hazai. Afa atazawajuha, je ni muoe mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, usimuoe. Mtume amwambia usimuoe, lakini yeye atakaruhusa yule mwanamke mpenda sana kwa uzuri wake alionao na kabila lake mwenyewe, lakini Mtume mkataza. Siku ya tatu akamuilia tena Mtume akamwambia, umepata mwanamke mzuri mwenye nasaba mzuri na uzuri wa maumbile, vipi ya Rasulullah ni muoe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mukathirun bikumul umama yawma alqiyama. Akamwambia yule sahaba, tazawwaju, oani wanawake alwaduda, mwanamke ambaye kwamba apenda kujipendekeza kwa mumewe, yani hufanya kila namna kumfurahisha mumewe ampende, yani huifanyisha, huitia matoni na kuifanya yeye ana huba, kumfanyia hili na hili, kumridhisha ule mumewe ampende. Oani wanawake kama hao. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akanena tazawaju alwaduda. Kisha alwaluda, oani wanawake ambao kwamba huzaa. Sasa utaiwa iye wewe mwanamke huzaa ama hazai? Wewe mwanamume utakumwoa mwanamke, utaiwa iye mwanamke huyu huzaa ama hazai? Utakwenda kumpima? La, utaangalia upande wa family, mamake ule mke ambao kwamba utakumwoa huzaa ama hazai, bibie, nyanyake huzaa ama hazai, yani upande ule wa kizazi cha ule utakayemuoa utapata picha kwamba hawa ni katika watu ambao kwamba wana kizazi ama wao hawazai katika familia yao. Ndio maamrisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliotuamrisha.
Malengo makubwa ni sisi tuzaane kwa wingi, na ndio tapata katika maisha tunayoishi kuna sensa hufanywa kuhesabiwa watu, na sensa ni kujulikana idadi ya watu, na karibuni tu imekuwa sensa hapa ndani mwa nchi ya Kenya kuhesabiwa una wana wangapi, una familia ngapi na nini na nini, masuala mingi ambayo kwamba tuliulizwa. Malengo nini? Malengo ni kujulikana, mpaka dini hujulikana kwamba Waislamu Kenya ni milioni ngapi, dini nyingine ni milioni ngapi. Sasa haya husaidia ikiwa Mtume sallam anena lengo la mimi kuamrisha muzae wengi, fa inni mubahim bikumul umama yawm alqiyama, nitakwenda kuifakhirisha siku ya Kiyama kwamba mimi nina wafuasi wengi, umati Muhammad ni wengi kushinda mitume mingine waliotangulia. Kwa hivyo oani muzae kwa wingi ili mimi nipate wafuasi wingi, niambiwe umati Muhammad ana wafuasi wengi ikilingamanishwa na mitume wengine. Na katika faida za kidunia pia, maisha ambayo kwamba tunayoishi ni kwamba serikali kuu, national government, huwa ina mgao ambao kwamba hugawa kila kaunti ikapawa pesa za kufanya mambo mbalimbali. Sasa pesa hutolewa kulingana na idadi ya watu waliomo kwenye kaunti, na ndio utaona Lamu County, kwa kuwa sisi ni watu kidogo kiidadi, twapawa pesa kidogo ikilingamanishwa na Kenya mzima. Kenya mzima sisi ndio wenye uchache wa pesa, na mwaka huu tena zimepunguzwa zaidi kushinda miaka 5 iliyopita. Yote haya husababishwa na nini? Ya kwamba sisi ni kidogo. Kwa hivyo ni muhimu sana tufanye bidii, tuoe ili tupate kuzaa vijana ambao kwamba ni wengi, kwa sababu budget ya county hutokamana na idadi ya watu. Ile idadi yenu ikiwa ni nyingi, mutapata pesa nyingi. Ikiwa idadi yenu ni kidogo, mutapata pesa kidogo. Je, suala haya masala ya kupanga uzazi katika Uislamu yana hukumu gani? Hadithi tumesoma, aya tumesoma, tumezitafsiri zenye kuhimiza masala ya Uislamu wazaane kwa wingi. Mbona twasikia kuna masala ya family planning katika Uislamu? Wanena iye masala kama haya? Katika Uislamu kuna masala mawili. Kwa lugha ya Kiarabu kuna tahdidu nasli, kuna na tanzimu nasli. Tahdidu nasli ni mtu kujipangia kwamba mimi sitaki kuzaa isipokuwa nitaka kuzaa idadi maalumu ya vijana. Nitaka kuzaa kijana mmoja au wawili au watatu, sitaki kuzidisha hapo, kama wanavyofanya nchi zingine kina China na nchi nyingine ulimwenguni. Yani huhadidiwa haswa kwamba hufai kuzaa vijana wengi, na ukizaa vijana wengi utashtakiwa. Kinyume cha Uislamu. Uislamu ataka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuamrisha. Sasa tahdidu nasli ni kujipangia kwamba mimi sitaki kuzaa vijana wengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nikizaa vijana wengi nitashindwa kuwalisha. Siku hizi kuna kusomesha ni mapesa mengi, fizi hazishikiki, gharama ya maisha imekuwa kubwa. Kwa hivyo mimi nitawezapi majukumu hayo? Uchumi ni hono, makorona ni hayo yamezongia, imekuwa uchumi sio ule wa kawaida, pesa hakuna. Uislamu watuambia nini katika masala kama haya? Yatuambia Muislamu hafai kufanya tahdidu nasli, kupanga uzazi. Na sababu kubwa nini wataka kupanga uzazi? Ni kwamba mimi nitashindwa kuwaea hawa vijana. Nina uwezo gani mimi wa kuea timu ya mpira ya vijana? Nizae vijana madarizeni kwa madarizeni, kisha nitawalisha nini? Nitawasomesha vipi? Nitawatibu vipi? Nitawavisha vipi? Ukiwa na itikadi kama hiyo, ni haramu kwa Muislamu kupanga uzazi, ila itafaa kwa njia moja peke yake, ikiwa una udhuru mwanamke kwa sababu ya kiafya, daktari amekwambia usizae karibu, usizae karibu kwa sababu wewe umefanyiwa operation na operation yako ni kubwa, na ukipata mimba utapata shida wewe, au kijana utakayempata atapata shida, au mara nyingine anaweza kuambia waweza kufa wewe mama au akafa kijana. Kwa hivyo ukiwa umeambiwa na daktari mwaminifu Ambaye kwamba wamwamini hatokudanganya, basi yafaa kupanga uzazi, lakini kwa maslaha ya kiafya, si masala ya kiuchumi kwamba mimi uwezo wangu ni mdogo, si mafukara, walideni ntuzi kardha, nitawalisha vipi hao vijana, itakuwa haifai. Kuna na tanzimu nasli. Tanzimu nasli ni uzazi wa majira, yani kuzaa kwa kipindi fulani. Hii yafaa. Nao ni kwamba mimi nimepata mimba, nitazaa. Sasa sitaki tena kuzaa mpaka mwanangu amalize kusonda. Sitaki kuzaa karibu, sitaki baada ya mwaka huyu humnyonyesha na mimba nyingine iwe iko tayari. Huyu mwanangu atapata shida na nitamwatisha kusonda kabla ya wakati wake. Kwa hivyo nataka nipange mpangilio maalumu, nipate mimba baada ya fatara fulani, baada ya muhula fulani, hapo itafaa. Lakini usipange muhula hono hono tahdidu nasli kwa nia ile tulioitangaza nyuma, tulioeleza nyuma kwamba wewe wataka kufanya tahdidu nasli kwa sababu ya ugumu wa kimaisha. Hapo pia utaingia vile vile kwenye uharamu ambao kwamba tumekatazwa na Uislamu. Masala ya mwisho ambayo kwamba twaeleza kwa sababu ya wakati ni masala tumenena kwamba hizi zote ni haki ya vijana apate, yani kijana si wawe. Ni masala ya utoaji mimba, masala family plan tumeeleza, na family plan pia tukichunguza kwa ndani tutaona pia zina madhara, wengine huwadhuru wale wanawake, badala ya kwamba ni kupanga uzazi ikawa ni kupanga maradhi. Sasa mtu akawa na pressure kwa sababu ya zile family plan amekula, mtu akafura mwili ambao kwamba si mwili wake wa kawaida kwa sababu ya dawa anazotumia za kupanga uzazi. Kwa hivyo zina madhara yake fulani ambayo kwamba yaweza akamzukia mwanamke. Wanawake atakawatahadhari sana katika matumizi. Waweza kukimbia hili la kuzaa ukaenda kupata magonjwa ya siku zote ambayo kwamba hayatakuondokea tena maisha yako. Wanaudhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu awahifadhi wanawake wetu. Masala ya mwisho ni masala ya utoaji mimba. Katika Uislamu kutoa mimba ni haramu kwa namna yoyote, kwa sababu wewe itakuwa ni muuaji, hususan ikiwa ile mimba imesikilia wakati kijana ashatiwa ruhu. Yani kijana unapoitoa ile mimba ni ruhu tayari, kijana hupiga kwenye tumbo, mwezi wa 4 utiwa ruhu kijana. Kwa hivyo hapo ukitoa mimba itakuwa wewe ni muuaji na itakuwa umefanya dhambi, ni sawasawa na kwamba kijana uko hai ukampa sumu akafa, sawa sawa, kwa sababu yote ni mauaji, zote ni ruhu. Kwa hivyo mamama, tahadharini sana na utoaji wa mimba, kwamba mimba imekuwa kubwa, hata kama mimba ni ya nje ya ndoa. Yani mimba ambayo kwamba umezoipata ni mimba ambayo kwamba baba ni wa haramu, yani hana baba yule kijana, pia ni haramu kuitoa mimba kama hayo. Usinene sasa haina mwenyewe, baba ni yule baba wa kuokota, ni baba ambaye kwamba hakunioa. Kwa hivyo ikiwa hakukuoa utoi mimba kijana, ima ufe wewe ama afe kijana, hata kama itakuwa ni aibu, hata kama itakuwa ni kashfa kwamba pengine huyaolewa na umepata mimba, ni mwanamwali, lakini utaingia kwenye dhambi kubwa ya kuua, kama ilivyokuwa ni dhambi kule kuzini. Ikiwa waepuka aibu, basi afadhali ukubali aibu kuliko kukubali dhambi, kwa sababu ukizaa itakuwa kosa lile moya tu, kwamba wewe ulikwenda ukatembea na mwanamume ambaye kwamba si mume wako, ukapata kijana nje ya ndoa, ni dhambi. Sasa itakuwa zile dhambi ziko ni za kwanza, na pindi utakapokuiona hii mimba, mimi nitajulikana kwamba nina mimba na sitaki nijulikane, ukamuua ule kijana, itakuwa dhambi ya pili. Kwa hivyo afadhali nusu ya shari kama shari kamili. Nusu ya shari ni kubakia tu na ile aibu kwamba ni mzinifu, umezini na huyaolewa na huna mwanamume amezokuoa, mimba ni ya haramu, lakini huna dhambi za kuua. Lakini unapomuua ule kijana, itakuwa wewe umeua na umezini, madhambi yako ni mara mbili. Mpaka hapa tutakoma insha Allahu taala. Kesho tutaieleza haki nyingine ya mzee kwa kijana chake, miongoni mwa haki ambazo kwamba kijana Azifaa azipate kwa mzazi wake. Mpaka hapa tutakoma. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda wa yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin rabbil arbab wa musabbibil asbab alladhi waffaqana wa iyyakum hudhuri hadhihi almajalis, majalis aldhikri watadhkir والنفع والانتفاع. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أهل الخير والصلاح. وصلى الله وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد المصطفى خير الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله الطاهرين وأصحابه غر الميامين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Tukiendelea katika maudhui ya ibada ya saum, tuliingia yuzi katika kuelezea arkanu saum, nguzo za ibada ya saum. Tukanena kwamba hii ni ibada ya saum ni kama ibada nyinginezo, kuwa msingi wake ni nia, na hii ndio nguzo ya kwanza katika nguzo za saum, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innamal a'malu binniyat, hakika si lengine kuswihi, yani kukubalika kwa amali huzingatiwa nia. Tuliwahi kupitia kuna na kunao baadhi ya amali, matendo ya thawabu ambayo hayazingatiwi nia, kama adhan ni amali, lakini haikusharutizwa kuswihi adhani kupatikana nia, na baadhi ya matendo mengine. Lakini aghlab, mara nyingi au amali nyingi ni lazima kutia nia ndiyo ili ikubaliki. Swala haisihi bila nia, udhu hausihi bila nia, zaka haisihi bila nia, haji haisihi bila nia, vile vile saum haisihi bila nia, kwa sababu nia ndiyo msingi mkubwa wa kukubalika amali, kwa hadithi tuliyoisoma innamal a'malu binniyat. Nia ni msingi, kama ilivyo nyumba huwezi kujenga bila msingi, pia vile vile haiwezi kukubalika amali yako bila ya msingi. Na hii nia si lazima kuitamka, bali kuitamka ni sunna. Waweza kuitamka nia na ukawa hukutia nia. Mfano ukasema nawaitu soma ghadin fardhi shahri Ramadhan hadhihi sana lillahi ta'ala, na ukawa hukutia nia. Na waweza usiitamke nia na ikasihi nia yako, kwa sababu hii nia kuitamka ni sunna, lakini pahala pake ni kwenye moyo. Ukisoma katika Safinatun Najah akwambia wa mahalluha alqalb, na mahala pake hii ni nia ni kwenye moyo. Ikiwa utaitamka nia hukushughulisha moyo wako, kuipitisha nia katika moyo wako, haitosihi, si sala, si saum, wala si ibada nyinginezo ambazo ni lazima kutia nia, kwa sababu ndio msingi wa kukubalika ile amali yako. Na nia hii tutatofautisha mbee, tumesema baina ya nia ya saumu ya faradhi na nia ya saumu ya sunna. Tukifupisha pengine, tukifupisha kwa sababu kuna mingi ya kusema katika nia. Kuna hakikatuhu ambayo ni hakikatuha, Ambayo ni taarifu yake nini? Maana nia ni qasdu shay'i muqtarinan bi fi'lihi, kukikusudia kitu hali ya kukikutamanisha na tendo lake. Yani nia, wakati gani watia nia? Katika ibada nyingi sana, si zote, kama saum, katika ibada nyingi nia ni pale mwanzo unapobashiriana na ile ibada, pale unapoanza kufanya ibada ndo watia nia. Mathalan udhu, utatia nia pale wakati unapotaka kukiosha kiungo cha kwanza cha uso, ambapo kiungo cha kwanza ni uso. Hatusemi kusukutua, kupandisha maji puani ni sunna, bali zile ukitozitilia nia yake, mfano na wetu sunna na udhu, hupati thawabu za kusukutua wala kupandisha maji puani wala kupiga mswaki wala kupiga bismillah wala sunna yoyote katika sunna za udhu. Zile utazitilia nia yake kando, na wetu sunna na udhu ndio upate thawabu za kusukutua na mengineyo. Ama nawaitu rafa alhadath, hii ni nia ya wajib. Wakati wake pahala gani? Pahala pake ni pale wewe unapoanza kuosha uso. Kwa hivyo ni awwalul ibadat, mwanzo ile ibada. Swala pia vile vile, wala hainenwi. Maana leo kuna diaya zimezuka zingine, mtu kwambia mimi nimetia nia kwenda msikitini kuswali, kwa hivyo kwa nini pale ninapotawadha nitie nia na mimi nimetoka nyumbani, mimi nenda kuswali, nia yangu kwenda kutawadha na kuswali. Tunasema si nia yako, ni azma yako ni kwenda kuswali. Kuna tofauti baina ya azma na ania. Azma ni kule kuazimia kulifanya jambo mbeeni. Nia si namna hiyo. Nia maana yake ni nini kisheria? Ni kukusudia lile tendo unalolifanya ile ibada pamoja ni kuikutamanisha ile nia yako ya ile ibada unayoifanya, kuikutamanisha na lile tendo unalolifanya. Kwa hivyo nia udhu ni pale unapoosha uso mathalan, na sala ni pale unapohirimia, pale unapoanza kusema Allahu Akbar. Tena katika lafdhi hizi mbili Allahu na Akbar, nia iwe imepita katikati. Na katika nia ya swala ya faradhi lazima zitu zitatu, lazima qasdul fi'li wat-ta'yin wal fardhiyya. Qasdul fi'li yani usalli, at-ta'yin kuiainisha ile swala unayosali ni swala gani, ya dhuhuri au alasiri au ya magharibi. Na fardhia ni fardhan. Mathalan tukizikusanya hizi siku tatu ambazo ni lazima katika swala ya faradhi zipatikane, yani katika nia yako ni usalli fardha dhuhuri, kwisha. Si lazima kusema arba rakaati au lillahi ta'ala au adaan au qadaan, bali ukatia nia ya qadaan na ni adaan, itasihi sala yako. Saum vile vile, au katia nia ya adaan na ni qadaan, itasihi vile vile sala yako. Na haya majal huzungumzwa katika mutawalat, insha Allah tutaelezea tu polepole kidogo, lakini tu napenda kufahamisha kuwa kuna pahali patatengana katika, yani nia ni lazima, na hakika yake taarifu ya nia ni kukusudia kitu, qasdu shay'i muqtarinan bi fi'lihi, isipokuwa saum peke yake. Saum hakuna hivyo, na si saum peke yake, kuna na ibada nyingine, lakini hapa tuko katika saum. Kwa kuwa saum haisihi hivyo, lau mtu atatia nia katika saum, wakati wa saum unapoingia naye katia nia ya ibada ya saum, haisihi saum yake, lazima nia iwe kabla. Taib, yaje ishkali atuambia sasa, mbona hivyo? Ni ishkali ni mpia katika saumu wakataza kuikutamanisha ni ya saum wakati unapotaka kufunga, mathalan alfajiri, bali utatia kabla ya ule wakati wa kufunga. Hii ni imevuliwa ibada ya saum, na kuelezea munakasha wa haya hapasi pahala pake, kwa sababu muda tulionao ni kidogo, lakini insha Allah taala zaweza zikazungumzwa tukasikia, pengine kwa kuhudhuria madarasani yakazungumzwa kama haya, au pengine tumesikia, Allahu a'lam. Taib, ina hii ni nia tumesema ina sharti zake. Miongoni mwa sharti zake awe ni mtu ni Muislamu, haisihi ni ya kafiri kama tulivyoeleza kule nyuma na mengineyo. Hatutayazungumza mingi sana kwa sababu tukikaa kuzungumza nia tuweza kutukua hata wiki moja tukawa tuizungumzia nia peke yake, ikiwa ni kutembea kwa hunu wakati.
sababu wakati ni mdogo. Taib, leo tuko katika kutofautisha baina ya nia ya saumu ya faradhi na nia ya saumu ya sunna. Tofauti iko wapi baina ya nia hizi mbili, nia ya saumu ya faradhi na nia ya saumu ya sunna? Kunao tofauti. Tofauti iko katika hali tatu baina nia ya saumu ya faradhi na nia ya saumu ya sunna. Hali ya kwanza, tofauti nia ya saumu ya faradhi na nia ya saumu ya sunna ni katika wakati. Nia ya saumu ya faradhi waingia wakati wake tangia kuzama jua, yani magharibi, mpaka alfajiri, yani mpaka kabla ya alfajiri, kwa sababu tumenena lau watia nia pamoja na kuchomoza alfajiri haisihi nia yako, kinyume na zile ibada zingine ambazo lazima qasdu shay'i muqtarinan bi fi'lihi, illa saum. Saum hapa na wala hainenwi ni azma, ijapokuwa wanazuoni wengine amenena basi nia ya saum si nia, tuiteni ni azma, lakini hainenwi hivi. Tukasema munakasha haya huzungumzwa katika mutawalat na bahthi za usuliyin na mafukaha katika kujadili haya hizi kadhia hizi, na hii ni lazima ipatikane tabit, yani yajibu tabit. Tabit ni nini? Yani tabit ni nia ipatikane mwanzo ule wakati wake, iwe itatembea wakati wake mpaka kabla alfajiri. Yani waweza kutia nia magharibi mpaka kabla alfajiri wakati wowote. Hii ndio inaitwa tabit. Sijui Kiswahili, pengine Kiswahili itatumia maneno mawili matatu, kuila au kuilaza. Kuilaza kwa ambaye atafahamu kuilaza tabit min bata. Taib. Na hii ni kwa sababu ya hadithi iliyopokewa na Mtume hadithi kutoka kwa Mtume sallam aliponena man lam yujammi siyam, au katika riwaya nyingine man lam yubayit siyam qabla alfajri fala siyama lahu, ule ambaye kwamba hatoilaza nia yake, hatoilaza saumu yake kabla ya alfajiri, basi hana saumu. Na hii ni hadithi watuambia mahmulun inda alulamai ala saumi alfardh. Hii ni hadithi imetukuliwa na wanazuoni kwa saumu ya faradhi, kwa sababu saumu ya sunna ni tofauti na hii saumu ya faradhi. Watuambia walau lisabiyin, hata kama ni mtoto mdogo lazima tabiti. Na hapa hunenwa tuna saumu ya sunna ni lazima tabiti, ambayo saumu ya sunna si lazima tabiti. Tutaeleza wakati wake. Wakati wa saumu ya sunna huanza tangia magharibi kama saumu ya faradhi, lakini wakati wake waendelea mpaka kabla zawali, mpaka dhuhuri, yani ila zawali, si kabla zawali, ila zawali. Wasema tuna saumu ya sunna ambayo ni lazima tabit, fumbo hilo. Yani saumu ya sunna si lazima tabit yoyote ya Arafa, yaumul ithnain, yaumul bidh, wala saumu ya aina yoyote si lazima tabit. Lakini fumbo kama hili jawabu lake nini? Tuna saumu ya sunna ni lazima tabit. Ukiitasawar saumu yoyote ya sunna zifungwazo si lazima tabit. Jawabu lake ni saumu ya mtoto mdogo ambaye ni mumaiz, ambaye si mumaiz haisi saumu yake, ambaye ni mumaiz. Na mumaiz tushamweleza kuna akwali nyingi za kumwarifu mumaiz, lakini mu'tamad ni anayekula mwenyewe na anayetamba mwenyewe. Sasa saumu ya kijana mtoto ambaye ni mumaiz, yani si baligh bado hajawa baligh, maana wengine utasawar mumaiz kuwa ni mtoto aliyebalighi, la, aweza kuwa ni miaka 7, atategemea na vile jinsi anavyoinukia. Saumu ya kijana kitoto ya yote, iwe Ramadhani iwe yoyote, haituki saumu yake kuwa ni faradhi, hapati thawabu za faradhi, hupata thawabu za sunna. Hata swala ya faradhi akiswali hapati thawabu za faradhi, bali atapata thawabu za sunna. Ndio tukanena kuwa tuna saumu ya kijana kitoto ni lazima tabiti, tuna saumu ya sunna ni lazima tabiti. Hii ni saumu ya kijana kitoto ambaye kwamba ni mumaiz. Tayib. Na nia ya sunna tukitofautisha huku wakati wake huingia tangia magharibi mpaka alfajiri. Hii ni huingia wakati wake tangia magharibi na waendelea wakati wake mpaka adhuhuri. Kwa hivyo hapa si lazima tabit, sababu tabit ni tangia magharibi mpaka kabla ya alfajiri, si lazima tabit. Lakini Imesharutizwa kusihi nia hapa katika wakati wa asubuhi, iwe nia ni kabla ya adhuhuri, na pia vile vile asiwe amefanya jambo lolote ambalo ni la kuiharibu ile saumu yake. Hii ikiwa ni saumu ya sunna. Ama saumu ya faradhi, inshallah naona wakati umekwenda zaidi. Tukimalizia hii kule tumetaja hadithi na huku tutaja hadithi katika saumu ya sunna kuwa je, kwa dalili gani kuwa saumu ya sunna waweza ukatia nia asubuhi mpaka adhuhuri? Kuna dalili, iko hadithi iliyopokewa na Sayyidatina Aisha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema aliingia siku moja kwake nyumbani kwake, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hal indakum shay, kuna chochote nyumbani kiko na chochote, kuna chakula chochote kilichobakia? Sayyidatina Aisha akamwambia, fakulna la, hakuna chakula chochote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa inni idhan saim, basi kwa hiyo mimi leo nitakuwa nimefunga. Hii ni dalili ya kuonesha kuwa saumu ya sunna waweza kutia usiku nia au waweza kutia asubuhi. Hizi nyingine insha Allah taala mbili zilizobakia tutazielezea kesho insha Allah, tutazikamilisha insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la khairi na atuepushe na kila shari. Wala afu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo ni siku ya Ijumaa ambapo kawaida yetu huwa tukisoma Fatiha kwa kusudia waliotuaga waliotutangulia katika dari al-haqi, na jana kama sura tuliona tuliondokewa na mmoja katika ratibu mkubwa wa hapa, na kutoka Ramadhani ingie wako wengi sana wamekwenda, na wote ni watu ambao kwamba twafaa tuwatilie Fatiha kama hawa, tuwaombee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awaweke pema yule kwamba amekufa ndani ya mwezi wa Ramadhani na amekufa pengine na saumu. Ala kuli hali, namna yoyote mtu atakaokuwa amekufa hufaa kuombewa Mungu. Kwa hivyo tusomeni surati Yasin kwa nia thawabu ziwasikilie hawa wamezotangulia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي للأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر خشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بالثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون.
قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أنفسهم ومما لا. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا نطعم من لو شاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. وإن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي
ملكوت كل شيء وإليه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد اللهم اثبنا بفضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل اللهم ذلك ثواب إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسائر الأنبياء المرسلين عباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأجدادنا وجداتنا وأزواجنا وأصهارنا ومحابنا وأهل ودنا وود آبائنا ذوي الحقوق علينا، من أوصانا بالدعاء، من أحسن إلينا، ومن ظلمناه وأسانا إليه، من أحاطت به شفقة قلوبنا، وجميع المسلمين والمسلمات إلى روح من اجتمعنا بسببهم تلونا القرآن العظيم لأجل عبادك المرحومين. اللهم وصل إليهم ثواب ذلك، اللهم وصل إليهم ثواب ذلك، اللهم وصل إليهم ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء للجميع من النار، وإدخال لهم وفكاكا لهم واغفر لهم وارحمهم اجمعنا وإياهم في ذلك رحمتك واستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات رب الأرض رب العرش الكريم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات رب الأرض رب العرش الكريم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات رب الأرض رب العرش الكريم.